Kuwa ni kipi kinazungumzwa katika mahakama hiyo. Lakini sasa hivi nataka tuvuke mipaka hadi Nyeri tuweze kusikia wakazi nao wa Nyeri wanasemaje kuhusiana na serikali hii pana, manake baadhi yao wanaunga mkono Wamunyoro, wengine bado wakiwa katika serikali kindakindaki. Je, wanapoona serikali pana wanadhani imefanya kazi vile inavyostahiki au kuna mapengo ambayo yanafaa kuzibwa? Clement, hali ikoje huko katika kaunti ya Nyeri kuhusiana na serikali hii pana?
Yeri, hali sitasema iwapo ni nzuri ama si nzuri kulingana na utendakazi wa hii serikali pana ama wale wa kimombo wanaita broad based government. Kulingana na maoni ya wakazi wale ambao nilikuwa nimezungumza nao awali na vile vile baadhi yao ambao pia nitazungumza nao sasa, hisia ni kinzani. Kunao wanaohisi kwamba kuna kazi imetendeka kwa kiwango fulani, ila wengine pia wanahisi kwamba hakuna lolote ambalo limetendeka kutokana na ile serikali ambayo inamjumuisha sasa aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto. Na hii ni serikali ambayo ilikuja kuanza kazi miezi michache tu kabla ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. Sasa moja kwa moja nataka nizungumze na baadhi ya wakazi hapa wanieleze wao wanahisije kuhusiana na utendakazi wa hii serikali ya broad based. Tuanze na jina lako ndugu, na we unahisije kuhusiana na utendakazi wa serikali kwa sasa?
Jina langu ni Ed Gitonga, mimi ni mkazi wa Nyeri. Swali hata ningekuuliza ni je, utendakazi mgani? Kama basi utendakazi ni corruption, sawa basi. Kama utendakazi ni mauaji, imefanya exemplary. Kama utendakazi ni kupeana ahadi ambazo hazifanye kazi yoyote, basi imefanya kazi. Wajua kwa utani watu wanaita hii serikali blood based government sababu ilitokana wao waliungana sababu ya watu kuuawa, lakini ukiangalia yale mashida ambayo watu walikuwa wameraise hiyo wakati, hakuna shida ambalo limetatuliwa. Saa hii tuko na scandal ya SHA, juzi tulikuwa na eCitizen, juzi before that tulikuwa na ingine ya fertilizer, na hata hujui ni ngapi zingine zitakuja. Kwa hivyo kama broad based ina work yes kwao, kwa sababu wanapokea mishahara na nini, lakini kwetu hata saa hii, acha nikwambie, ukitaka nightmare saa hii, hebu tafakari kwamba tungekuwa kama saa hii uchumi ulipo mbaya saa hii, hebu imagine kama tungekuwa na COVID saa hii, wakati hii serikali iko kwa kiti saa hii inaongoza, ai, tungekuwa tumekufa jamani. Hey.
Kwa hivyo unahisi kwamba hakuna mambo ya kujivunia ambayo yametendeka kutoka kwa hii serikali?
Nimesema kuna jambo ambalo limetendeka. Kuna uporaji wa mali, huu umetendeka. Kuna mauaji, hayo yametendeka. Kuna kukaidi amri na kukaidi katiba, yani impunity, hiyo umetendeka. Lakini manufaa kwa mwananchi, hilo ni ndoto ndugu, hilo ni ndoto. Na kama saa hii mimi ningependa kuwapea challenge, kama mwajua kwamba mwataka kufanyia wananchi kazi, mrepeal SHA ambayo haifanyii wananchi kazi, ikikuja ni kulipa ada za hospitali na nini, lakini ikikuja ni kukupokonya pesa inafanya kazi. Kwanza muondoe hiyo. Kama mwajua kwamba huko bunge mulienda kuserve mwananchi na sio kuserve rais, kama vile mbunge wa Ugenya alisema kwamba walikuwa wanakesha usiku wakipitisha bills kulingana na vile ambao wameelekezwa na rais. Haya basi, ningeuliza kama mlienda huko kurepresent wananchi, muondoe SHA, muondoe housing levy, muondoe taxes ambazo zinafanya wakati huu upate kwamba tuko na kampuni mingi zimefunga, unemployment imekuwa low. Na kama mwajua kwamba mnafanya kazi mzuri, kujeni bila hiyo pesa ya empowerment, tuwaambie ripoti ilivyo. Ndio.
Haya, shukrani sana. Tuzungumze na mwenzako hapa. Mwenzako Gitonga pale amezungumzia kuhusu ufisadi na hali mbovu ya uchumi. We pengine unahisije kuhusiana na utendakazi wa hii serikali ya broad based?
Asanti sana. Kwa majina ni Lawis Brown Mathenge. Mimi ni mwanarika huku katika jimbo hili letu la Nyeri. Mimi mambo ambayo ningesema kuhusu hii serikali, especially nyinyi mnaita broad based. Mimi kwangu naona si broad based, ni bread based. Kwa sababu sisi kama vijana tulijitosa kwenye uwanja ama tulijitosa kwenye streets kuongelea mambo ya transparency ama uwajibikaji. Na saa hii baadaye tukaona kuwa wale ambao walifaidika ni kina Aliyekuwa kiongozi wa upinzani saa hii yenye ako kwa hiyo serikali. Na hivi ningependa kuwaambia sisi tulikuwa tunaongea mambo ya accountability, transparency ili tuweze kupata maendeleo kwenye mashinani, lakini sasa hakuna maendeleo ambayo tunaona, na ile ambayo inasemekana ni maendeleo ni kuletewa mambo na empowerment. Kuongea ukweli, sasa empowerment inaletwa huku Nyeri. Sisi wenyewe hata ukiangalia huku unaona kuna mahindi, kuna maharagwe. Hiyo ndio mambo ambayo mnaita empowerment. Na sisi kama vijana tulisoma, hakuwezi kuwa sisi tulikuwa tunaambiwa mambo ya tulipata wazazi wetu wakikula maharagwe kisha uite hiyo empowerment inakuja huku. Na ningependa pia kuambia serikali iangalie mambo ambayo mwananchi anataka. Article 1 of the Constitution inaongelea mambo ya sovereignty belongs to the people. Kwa hivyo hata hii mambo ingine ukileta na sio mwananchi amekuitisha. Kwa hivyo hiyo ni kuangalia, na ndipo ninaongezea ni bread based, kwa sababu wao wanajitafutia kile ambacho wanakula, na ndio maana unasikia hata rais mwenyewe, na ukiweza angalia ma MPs wanasema kuna pesa ambayo inapotea. Kwa hivyo inaonyesha, inadhibitisha kweli ni mambo ya bread based na sio broad based. Asante.
Haya, sawa, tumalizie na huyu, tueleze jina lako nani na hisia zako kuhusiana na hii serikali.
Kwa majina ni John Mwai, mwanarika na mtendakazi hapa mjini Nyeri. Kwa maoni yangu hii masuala ya broad-based, tutapata kwamba swala kuu la broad-based ilifaa serikali na opposition waungane ndio posa utendekazi na wakuwe na service delivery kwa watu wa kawaida ambao sisi ni sisi raia. Lakini utapata kwamba opposition na the government itself wanaungana pamoja ndo posa waweze kufuja mali. Siku za hapo awali utapata ile scandal ya SHA waliweza kukuwa na corruption ya 10.6 billion, na ndo utapata opposition, hakuna mmoja wa opposition atajaribu waongee kwa sababu wako kwa ile broad based. Kwa hivyo kama vile mwenzangu amesema hapo awali, hii serikali ni bread based, kila mtu anaangazia tumbo lake, wakubwa wa opposition, wakubwa wa serikali. Naam, Clement.
Shukran sana John Mwai, Lewis na Gitonga. Yeri, maoni yao hayo kuhusiana na utendakazi wa hii serikali. Umesikia mwingine ameita bread based, mwingine ameita blood based, lakini hayo ni maoni yao na wanasema kwamba hawajaona jambo lolote la kujivunia tangu mwaka mmoja tangu Raila Amolo Odinga alipoanza kushirikiana na serikali ya William Ruto. Lakini tumaini pengine lipo kwamba huenda kwa miaka miwili iliyosalia kabla ya uchaguzi wa 2027 pengine kuna jambo ambalo litatendeka. Yeri.
Shukran sana Clement Masombo, kama ulivyosema, hayo ni maoni ya wananchi wa kaunti ya Nyeri.